Lakini hatuna jinsi. Mambo vipi Tanzania? Break tena hii hapa kwenye mikono yako, pia kwenye TV yako na pamoja na YouTube channel yetu ambayo ni Cloudsmedia. Mimi ni Simple the Boy, kama unavyoniona vunja bei na washikaji zangu ambao wamenishainisha, unavyoona nimekalisha wote hawa watu wawili hapa ninavyokuambia. Bwana Mac Voice ni aje mzee?
Kama kabla inakuwaje?
Mzuka.
Mzuka sana.
Sanaa ikoje upande wako?
Iko good sana.
Kivipi?
Yaani naweza kusema iko good sana kutokana tunafanya na watu na bado wanafanya na competition kubwa. Kwa hiyo mimi naona kwangu iko fresh sana. Haina tatizo lolote.
Sio kwa sababu una backup ya Chegge.
Ah, hamna.
Chegge angekuwa hayupo,
Bado sanaa ingekuwa nzuri kwa sababu ni sanaa naipenda kutoka moyoni mwangu.
ungekuwa kwenye level gani saizi?
Sijui ningekuwa katika level gani kwa sababu sijui Mwenyezi Mungu, kwa sababu pia kukutana na bro ni pia Mwenyezi Mungu. Siwezi jua labda Mwenyezi Mungu angenipangia ningekuwa katika level gani, ila Brother Chegge pia ni kitu kimoja hapo ambacho kimenifanya Ray nipo katika hii stage ambayo nipo sasa hivi.
Wewe binafsi yako unaamini ni kitu gani kimekukutanisha na Chegge Chigunda?
Mimi naamini kipaji, kama singekuwa kipaji nisingekutana na bro. Kangekuwa sijui au ingekuwa hajavutiwa na kile kitu changu ambacho muhimu yeye mwenyewe kakiona muhimu na kakiona tofauti. Naamini kwa brother kashika wasanii wangapi bwana, amesikia wasanii kibao anajua kuimba mbona. Lakini kaangalia nani ana tofauti. Nani mimi na kitu ambacho kile yeye mwenyewe kakiona.
Chegge, mambo vipi mzee?
Fresh kabisa inakuwa.
Bwana, ni kwa nini hujawaza title yoyote kwenye mziki kwa sasa hivi? Umeiona title ya kwa nini umeona title ya Utarudi kwamba inaweza ikawa ndo the best ya kumsogeza Mac Voice mjini?
Unajua wakati mimi nafanya Wachawane, watu wengi walifikiria ni wimbo wa harusi. Alafu matokeo yake ukawa ni wimbo ambao huwezi kupiga kwenye harusi kwa sababu ule wimbo kiukweli sio wimbo wa harusi. Ni wimbo ambao una hadithi harusi, lakini katika fikra zangu nilikuwa na wazia siku yoyote nitafanya wimbo ambao unahusu harusi. Na wimbo ambao nilikuwa nafikiria kufanya ni wimbo ambao harusi yoyote lazima upige wimbo huo. Hakuna wimbo utapiga pale harusini uache kupiga Utarudi, kwa sababu Utarudi ni kama risala kwa mama harusi. Yeah. Na wazo la Utarudi lilitokana na Macvoice. Macvoice tulikuwa naye home, akawa ananiimbia ile chorus ya Twanga Pepeta. Ai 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 umeolewa si nini. Nikaona hii kitu kizuri tukiandikia tunaweza tukapata kitu fresh sana. Na tukaandika, kesho yake tumetoa wimbo umekuwa bam bam.
Bwana, Utarudi kama unavyoiona hapo sasa hivi au vipi? Ni ngoma ambayo mimi mwenyewe juzi nimeletewa kadi ya harusi ya mshikaji wangu mmoja naoa, lakini nilivyoshika tu ile kadi nikaona kabisa nyimbo ambayo nitakuwa naisikia kwenye hii harusi ni Utarudi ya Chegge pamoja na Mac Voice. Hata wewe pia kwenye harusi yako unaweza kufanya hivyo, kuwaenjoyisha ambao wanafunga ndoa siku hiyo. Chegge, kwa nini mmemtoa Maua kwenye Utarudi?
Hatujamtoa Maua, tuliangalia, unajua unapofanya wimbo sio lazima kusikika kila kitu ambacho kimefanya. Unaona mfano yule Selim Pilo wa Uhuru ambaye nilifanya naye Sweet Sweet, aliimba mwanzo wa beat mpaka mwisho wa beat. Lakini tukatafuta kitu ambacho tumekipenda. Endapo watu wangesikiliza alichokiimba mwanzo wa beat mpaka mwisho wa beat, inawezekana wangetuambia kwamba bwana wimbo mwacheni mchizi, nyinyi andikeni wimbo mwingine, kwa sababu alikuwa amefanya vizuri mwanzo mpaka mwisho. Lakini tuliselect kitu ambacho tunachokitaka. The same kutoka kwa Maua. Maua amefanya vitu vingi kwenye wimbo, lakini lengo na nia yetu ilikuwa ni kurepresent ile chorus aliimba mtoto wa kike ambaye ni Luiza Mbutu. Yeah.
Hebu tunaomba tuambie ile harusi imetokea wapi ambayo wewe umefanya pale?
Mtu katoka zake Marekani, anampunga kama wote, kapiga tu simu, bana, uwanja wa Taifa bei gani pale? Uwanja wa Taifa sehemu gani? Pa kuanzishia mpira. Unataka kufanya harusi pa kuanzisha mpira? Watu we, ulizeni bei. Wametajua bei, harusi imepigwa katikati ya uwanja wa mpira. Ukiangalia video Utarudi, harusi ambayo tuna perform pale kati ni harusi ambayo mimi sijawahi kuona hapa Dar es Salaam au Tanzania. Ilikuwa harusi ya kipekee, tunashukuru jamaa alitusupport, tukaenda tukafanya video pale na zile footage ambazo tumeweka za watu wengine wengine, video imetokea ya tofauti sana.
Bwana, tukizungumzia champion tunazungumzia kitu ambacho yeah, Fasi ya Duas champion moja kubwa kwenye macho yako ambayo utakuja kuyaona tarehe 22 pale viwanja vya Posta kwenye Tigo Fiesta 2018. Chegge, ukisikia neno champion kichwani kwako kuna kujia picha gani?
Champion ni kitu kingine tofauti kabisa kikubwa, na mimi kwa experience yangu, kwa sababu nimeshapigiwa simu ya kushiriki kwenye Champion Fiesta moja kubwa, sio kwenda kuperform tena, nimesha perform sana. Ninachotaka kwenda kukifanya siku ya tarehe 22 ni kwenda kuacha gumzo kuanzia tarehe 23.
Nataka kwenda kuacha alama ambayo kuanzia tarehe 23 itaongelewa. Sio kwenda kuperform tu ngoma ya kwanza mpaka ya mwisho. Nataka nihakikishe tarehe 23 watu wanabaki na story. Si nimesikia siku ya after school bash unaweza ukatuonyesha kidonda.
Atonesha.
Bwana, kuna kidonda ambacho kipo eh?
Atonesha kidonda. Kidonda kipo. Yaani kidonda kipo. Yaani sikulashi. Kidonda kipo plus simple.
Bwana,
Na kweli mtu mwenyewe utaona kweli umetonesha kidonda, utakiona.
tukutane tarehe 15 Escape 1 kwenye After School Bash ambayo itatukutanisha na wasanii kibao, yani kwa ajili tu ya kuenjoy ufukweni hapo.
Wenyewe wanakuambia kama wote yani.
Kama
Kama wote. Kwa voice tunamuona in some boy siku hizi madm yanajaa tu anatongozwa. Amekuwa kama endo dem tena.
unazungumziaje hili?
Bwana nasumbuliwa sana aisee. Sana.
Wewe unapenda upendi?
Ndo vizuri moja ya mashabiki kuliko ukiona unasumbuliwa unajua una mafansi wengi na pia unapendwa. Ya, moja kusumbuliwa ni kupendwa plus simple. Kwa hiyo ni furaha yangu kwamba kumbe napendwa. Basi nilikuwa naongeze vyuma ili nipendwe zaidi.
Umeshawahi kupendwa na star yote wa kike?
Hiyo siwezi kulizungumzia aisee.
Mara ya mwisho Chegge kuperform kwenye jukwaa ambalo lilikuletea matatizo ilikuwa ni wapi na ilikuwa ni mwaka gani?
Muda mrefu sana, sijui kama utakuwa na kumbukumbu ile Mkalinani. Mkalinani nafikiri mliandaa wenyewe ile TMK Family na Halisi. Sisi tulikuwa tuna wimbo mkubwa sana, ulikuwa namba 1 redio zote na TV da mpaka Moro. Kwa hiyo wakati tamasha linaandaliwa ilikuwa ni kama vita yani, kuliko hata ile ya TMK na East Coast. Watu walijaa sana Diamond Jubilee, wadogo zangu wa kike walikuja kwa mara ya kwanza, hawajawahi kuona mimi nikiperform. Lakini kilichotokea Diamond Jubilee, sisi ambao tulikuwa tuna wimbo mkubwa wakati ule, tulikuwa tuna Mpaka Moro, tuna Kazi Ipo, tuna Pisha Njia, tuna Twenzetu, tuna Nampenda Yeye, tuna ngoma nyingi nzuri, duda la kimataifa. Lakini tulichezea kopo kwa sababu mipango ilipangwa, hao jamaa wakipiga ngoma yote kopo, kwa sababu hata underground akija kuimba kesho kutwa hapa after school bash hawezi kupigwa kopo. Lakini sisi tulichezea kopo sana, na wale sisters wangu wale waliapa hawatorudi tena kuja kwenye tamasha kwa sababu wana believe tunaweza tukaenda ikatokea yale yale, kwa sababu mdogo wangu wa mwisho aliondoka analia, kumbe brother akienda kwenye show anapigwa kopo. Na haikuwa hivyo, sio kwamba kila show mimi napigwa kopo, lakini ilitokea, sisahaugi ile imebaki imegandia kwenye ubongo.
Bwana, basi tarehe 22 tukutane kwenye viwanja vya Posta pale kwenye usiku wa Tigo Fiesta 2018, ila usisahau Escape 1 tarehe 15 After School Bash. Machampioni pia hawa hawa watakuja tu kuwaonyesha vitu fulani ambavyo vionjo
Vionjo, vionjo. Alafu tarehe 22 tunaenda kuacha alama, tunapiga muhuri wa moto.
bu, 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 au vipi, na mafoto kibao yani pale, au vipi? Watoto wa shule tudondoke mapema kuanzia saa 3 hivi asubuhi mpaka 3 usiku. Burudani ni nyingi sana, michezo kadha wa kadha tutakuwa nayo pale, au vipi? Lakini hakikisha kabisa kama unadondoka after school bash, pita zako kwa Aziz International Barber Shop kwa ajili ya kujiweka vizuri sura, nywele na vitu vingine kama hivyo. Ukimaliza ingia zako pale Vunja Bei Fashion Store ambao wako Kinondoni Studio pamoja na Sinza madukani kwa ajili ya kujishainisha, kujipiga ndimu kama tulizokuwa tunazungumzia kwa Maka Voice. Lazima unoge, upige ndimu. Yaani nguo hizi hizi lazima yeah.
Uchachu, uchachu kidogo, uchachu gwadu gwadu.
Oh yeah man, lazima ujipige ugwadu uchachu utokelezee. Na Vunja Bei Fashion Store ndio watu ambao wanaweza kukutengenezea uchachu wa muonekano. Mimi naitwa Simple the Boy. Next time ukisikia Black, jua Simple amerudi tena. Au vipi? Pesa ni kila kitu, ila kila kitu.
Sio pesa.